Katika mkoa wa Kati, nasema Chapa Dimba Central Region. Kumbuka mechi kadhaa ama mechi nne, timu nne za kinadada na timu nne za wanaume zitakuwa zinashiriki kwenye Chapa Dimba ile. Kama ulikuwa Nairobi weekend ambayo iliweza kukamilika, tuliweza kushuhudia Chapa Dimba eneo la Nairobi, basi tukaweza kuona Dagoretti Mixed ama Dagoretti Mixed ukitoa ushindi, alafu vijana wa Dandora pia wakaweza kuichabanga Dagoretti wanaume na kuweza kutoa ubingwa. Kwa sasa Chapa Dimba, mtazamaji, imeelekea katika kaunti ya Central ambapo weekend hii kuna mechi kadhaa ambazo zimeratibiwa kuchezwa. Wacha tuangalie ratiba ya Chapa Dimba, nani ambaye atakuwa anachuana na nani. Na kumbuka ni semi finali eneo la kati ambayo ni Central Region. Wanasema semi final ya kwanza ni Barcelona, itakuwa na Barcelona FC kutoka Laikipia itakuwa inapiga na Catsville FC kutoka Kirinyaga. Hiyo ni kina dada, hiyo ni semi finals ya kwanza ya kina dada. Alafu kuna mechi nyingine ambayo itapigwa, St Joseph Secondary kutoka Murang'a itakuwa inapiga dhidi ya Kawanja Queens kutoka Kiambu. Hiyo ni wanaume. Semi final ya tatu, Karatina Homeboys kutoka Nyeri basi itakuwa inapiga na Lesa FC kutoka Laikipia. Alafu tukifunga siku, Kianga Secondary kutoka Kirinyaga, mtazamaji, itakuwa inapiga dhidi ya M-Pesa Foundation Academy kutoka Kiambu. Mtazamaji, hizo ni ratiba ya Chapa Dimba ama Safaricom Chapa Dimba. Kumbuka ni dimba ambalo linakuza talanta wachezaji kadhaa. Unazungumzia ule kiungo ama ule mshambuliaji wa Gor Mahia alitoka ama walimgundua baada ya kucheza Chapa Dimba. Kocha, Chapa Dimba guzia, sababu ni dimba ambalo linashirikisha vijana na pia wewe ukizungumzia kuhusu vijana, wewe ni kocha wa vijana, unakuza talanta.
Kwanza kazi safi sana kwa Safaricom kwa miaka zaidi wakishinda wakituletea michuano hizi. Pili pia kina Benbela wanafanya kazi fiti huko kwa ground. Kwa vijana chipkizi nafikiria kwanza kaa Kenya tunahitaji initiatives mingi kama hizi, tunahitaji tournament mingi, pia ligi. Ningependa pia iwe challenge kwa maybe Safaricom na wengine wengi wangependa kufanya initiative kama hizi. Kama tunaweza kuwa na uwezo ya kuzitoa kwenye tournament tuzilete kwenye league basis, wapata? Kwa sababu Chapa Dimba ni miaka chini ya miaka 18. Wapata? So una imagine ingekuwa ni league basis, ngoma ingekuwa juu. League basis inamaanisha season in season out, mwaka ikianza mwaka ikiisha, wachezaji wa conform. Ingawa tournament kama hizi ni poa, but sasa after tournament utapata kuna wachezaji wataenda tu walegeze tena, tugojea mwaka ujao, wajua. Lakini ingekuwa ni league, hata scouting ya makochi inakuwa rahisi. Juzi uliona coach Firat akisema scouting Kenya hatuna, lakini tournament kama hizi zikiwa mingi na mingi na zikuwe pia ligi, na believe ngoma yetu itakuwa juu zaidi.
Alex, kwa muda wa dakika moja hivi zungumzia Chapa Dimba, umuhimu wa dimba hili, sababu wewe ni mchezaji na labda uliwahi cheza dimba hili ama?
Ndio. Sikufanikiwa kucheza Chapa Dimba. Mimi nilicheza ile sakata.
Wao ulicheza sakata, na pia kulikuwa na moja ambayo nilicheza ya kampuni moja ya kunywa, sitaji. Ni kampuni ya soda hivi. Ni kampuni ya soda pia ilikuwa na kulikuwa na pia kampuni nyingine ya mawasiliano. Kulikuwa na dimba kadhaa ambazo zilikuza talanta. Kwa hivyo umuhimu gani kwa wachezaji? Sababu
Nadhani kwanza ni heko kwa Safaricom kwa kutuletea hii tournament kila mwaka. Nadhani sasa hivi venye coach amesema it's more than 18 years wakifanya hii shughuli ya kuleta Chapa Dimba na Safaricom. Na tukiangalia wachezaji wengi sana wametokea kutoka kwa hii tournament. Na football ni grassroots na ni inaanzia kwa ile age ndogo. Unaona? So Safaricom wanafanya kazi nzuri sana, wanapata makocha watakuwa pale, wana scout wachezaji ndio waende wacheze kwa hizi league za Kenya. Ukiangalia mchezaji kama Benson Omala aliscoutiwa kutoka kwa Chapa Dimba na wengine wengi. So vile kocha anasema maybe ingekuwa kama league basis ingeweza kufanya wachezaji wengi after hiyo tournament wasiende wakae tu mitaani. Wangekuja yani scouting ingekuwa easy kwa kuscout hizi club za Kenya na hata za nje. Kufanya scouting ya wachezaji wao ingekuwa very easy kama tournament kama hii ingekuwa league basis. Alafu pia ni kusisitiza corporate zingine apart from Safaricom wakuje ndani wajaribu kutoka na tournaments kama hizi.